Ambaye sasa naenda likizo kwa muda wa wiki takribani 3, lakini Mungu ataisimamia familia hii na ameshanibariki kwa maombi. Ni mama mchungaji huyu. Mimi naye natambua kwamba Mungu anatenda jambo kwangu. Kwa hiyo familia imeniombea na majirani na ndugu na jamaa. Mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Anthony Isaac Mwakisu, naondoka leo kuelekea Kigoma. Safari yangu itakuwa ni ya kilomita zaidi ya 800 na nitaitembea safari hiyo kwa kutumia baskeli hii ambayo nimepewa na mkurugenzi wangu wa halmashauri ya mji wa Kasulu, Mwalimu Vumilia Simbei. Na tamani sana kuzungumza mengi, lakini nakuwa kama wa kufurahi napitiliza. Ni baskeli aliyonunua kwa pesa yake mfukoni. Nakumbuka wakati naagizwa kule Kariakoo nilitegemea kutakuwa na hundi inaandikwa, lakini akaniambia hebu ongea, mtafute huyo mtu kama nalipa ya M-Pesa au Tigo Pesa. Muda huo huo tunafanya muamala na yule mtu kule kwenye kampuni anasema nimepokea fedha, naifanyia delivery, baskeli yako itakufikia Kigoma. Mkurugenzi, nakushukuru sana na kuahidi chombo hiki umenipatia kinaenda sasa kupeleka ujumbe kwa taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, na jumbe tatu nitazitoa kwenu, lakini nitaendelea kuzitoa. Ni ukweli usiofichika kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya mambo makubwa sana ambayo sisi tunayaona na wengine wengi wanayashuhudia. Lakini kuna mikoa ambayo kwa kulingana na jiografia yao wanaweza wasijitokeze kwa sababu rais anaingia madarakani mpaka anaondoka, barabara za lami zipo, yani zimeshatengenezwa, lakini umeme wa gridi upo. Yani anaingia awamu ya kwanza mpaka anamaliza awamu zote mbili, huo umeme wa gridi tayari upo, lakini viwanda vipo. Lakini sisi Kigoma kwetu lami hii hapa imekuja, lakini ukienda Dar lami ilikuwepo miaka na miaka. Sisi sasa tuna fly kwenye barabara ya lami kwenda Mwanza lami, kwenda Tabora lami. Sasa magari yanaenda go and return usiku na mchana. Lakini pia tunashuhudia umeme. Hii yote ni nguvu ambayo macho yetu wana Kigoma tunaona jinsi ambavyo mama anaendelea kupambania mkoa wetu wa Kigoma. Ukienda Malagarasi pale utakuta kuna kiwanda cha kutengeneza sukari. Kile kiwanda kisingekuwepo kama barabara zisingefunguka au umeme wa uhakika ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Yapo mengi ambayo mama ameyafanya, tazidi kuyaongea katika safari yangu kwa sababu siku 9 ni nyingi. Lakini ujumbe wa pili ambao nauleta kwenu wana Kasulu na Kigoma na Tanzania kwa ujumla ni kwamba tuko kwenye pressure ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ni dhahiri na wengi mnajua kwamba tunaendelea kupata matatizo makubwa kutokana na uharibifu wa mazingira, kutokanao na ukataji wa miti, uchomaji wa misitu. Sasa huku tunakuelekea, serikali inapenda sana kuwaasa wananchi wote kutumia nishati safi ya kupikia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya gesi katika kupikia, umeme, lakini umeme wa sola, wale ambao wako maeneo yanayopatikana makaa ya mawe, vinu upepo.